Mimi ni Jehova mwenye enzi Mungu Wanyonyi, muumba wa mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyo.
Aligonga vichwa vya habari baada ya kujitawaza kuwa Mungu na kubuni kanisa lijulikanalo kama Wapotevu wa Israeli. Chimbuko lake likianzia nchini Uganda katika miaka ya 60 na maisha yake kuendelea katika kijiji cha Chemomoroch, kaunti ya Uasin Gishu. Sasa kiti chake kinasalia wazi, ishara tosha kuwa Jehova Wanyonyi hayuko katika boma hili. Hapa tunakutana familia yake. Safari yetu ikiwa kera mno, inachukua muda mrefu sana kuwashawishi kuzungumza nasi, na hatimaye tunapata fursa ya kubadilisha maneno mawili matatu. Mmoja wa wake zake akijitolea kuzungumza nasi, anatufokea barabara,
Na nini mnatutafuta? Tumekaa tu kwa boma, hata asubuhi tujawasha moto mnafika. Tunataka tumuone na Mungu wenu. Kwani mnataka mtupeleke wapi?
akitetea vikali dhehebu lake na kuwauliza walimwengu wanawashiwa nini na pilipili ambazo hawakula,
Kwa Kenya yote tuko na uhuru wa kuabudu. Ukiabudu nini ni sauri yako, si ni hivyo? President si alitoa ruhusa. Na nini wanahusu watu wa Wanyonyi?
na mkabili na swali kuhusu kifo cha Mungu wao na kumzidishia hasira.
Hiyo inatuhusu sisi watu wa kanisa lake na ukoo wake na watoto wake na familia. Sasa hii hata tukimuelezea nyinyi haimsaidii.
Mimi ni Bwana Mungu wako,
Kutokuwepo kwa Jehova Wanyonyi hapa hakujasitisha ibada.
nasimamia kama kuhani. Na si ati nimerudi kwa kiti cha Jehova.
Licha ya Jehova Wanyonyi kutoonekana katika boma hili, bendera bado linaendelea kupepea, huku waumini wakiamini kwamba ameenda kutekeleza majukumu mengine.
Hata ingalau wanasema alikufa, alikufa, lakini sisi bado kujua kama alikufa. Sisi tunajua ako.
Wanakijiji nao wakielezea kumpeza Jehova kwa siku nyingi tu.
Tangu wakati ule ilisemekana aliaga, hatujamuona tena.
Kitu kifanyika, si useme. Ilitokea, alienda.
Hatujamuona tangu tu siku hiyo, hatujamuona.
Iko siku aliona Mungu nakula ugali na achinjiwa kuku.
Swali likisalia, Jehova Wanyonyi yu hai?
Alifariki tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka jana.
Kwa wafuasi wa Jehova Wanyonyi hakuna lililobadilika, na kwa kuwa hakuna anayefahamu kaburi liwapi, basi kumdhania Mungu wao kuwa mfu ni kufuru. Nasteha Mohamed, Nipashe Wikendi, kaunti ya Uasin Gishu.